Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online, karibu tuangazie mambo 10 ambayo ameyaona mchambuzi wa michezo Ally Kamwe katika mchezo ambao umetamatika jioni ya hii leo kati ya Mbeya City dhidi ya Simba FC ambao walikuwa wamewakaribisha katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Mchezo ambao umetamatika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Paul Nonga dakika ya 19. Subscribe ili tuende pamoja. Haya, mambo 10 hayo ni yapi? Tunaanza namba 1. What a win. Unahitaji kuvuja jasho lako lote kiwanjani kushinda mechi dhidi ya Simba ukiwa pungufu zaidi ya dakika 50 kiwanjani. Heshima kwa vijana wa Mbeya City. 2. Well done kocha wa Mbeya City Matias Lule, ni wazi alifanya kazi kubwa kuijenga timu yake kisaikolojia. Mechi kubwa, lakini walibaki na umakini wao. Nilipenda sana reaction yao baada ya kadi nyekundu, ni wazi walijiandaa na kila hali kiwanjani. 3. Simba walifeli kwenye game plan yao na selection ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza kibaya zaidi. Bao la Mbeya City likawapoteza umakini, pressure ikawa kubwa kwao kuliko Mbeya waliopungua. 4. Simba waliingia kwenye mpango wa Mbeya City wakalazimisha kushambulia kwa long balls, wakatupa mipira mingi kwenye kikosi box la Mbeya City, lakini pressure ikawafanya wapoteze umakini kwenye kutengeneza nafasi. 5. Nafikiri ni wakati wa benchi la ufundi la Simba kujifanyia tathmini kwenye nidhamu yao. Muda ambao unategemea watulie waje na plan B ndio muda wanaokuwa na pressure kubwa na kubishana na waamuzi. 6. Well done Paul Nonga, utulivu wa viwango vya juu kabisa. Si kila striker anaweza kutulia mbele ya Manula na akipewa pressure ya Inonga mgongoni na akafunga bao zuri namna ile. 7. Modia alianza mechi vyema kama winga wa kushoto, baada ya kadi nyekundu akashuka chini. Nidhamu kubwa kwenye kufanya jukumu la msingi la kukaba. 8. Boko bado ana struggle kurejesha umakini wake. First touch yake ilikuwa changamoto kubwa kwake, ikawa rahisi kwa mabeki wa Mbeya City kufikia mpira kutoka kwake. 9. Refa Rafael Ikambi, ziko nyakati alipatia na ziko nyakati kulikuwa na changamoto kwenye maamuzi yake kama ilivyokuwa kwa Mpoki. Nafikiri Kanute pia hakustahili kumaliza mechi bila kadi nyekundu. 10. Well done Salman Ibrahim, well done Hamadi Waziri. Nafikiri ubora wa Dida ulikuwa kwenye voko yake, uzoefu wake ulisaidia kwa kiasi fulani mabeki wa Mbeya kupoteza umakini. Cha ziada, ikiwa Zanzibar ni Barcelona, ikirudi Bongo ni Lipuli ya vunja bei. Haya bwana, huyo ni Ally Kamwe akitoa uchambuzi wa mambo 10 katika mchezo wa leo wa Mbeya City dhidi ya Simba, ambapo Mbeya City ameibuka mshindi na kuondoka na pointi 3 kwenye ligi kuu ya NBC. Hii ni Msasa Online. Subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu saa 24. Msasa kisasa zaidi.